Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata story tofauti tofauti za mastaa ambazo zinakuhusu sana, kwani ni muhimu kuzijua kwa sababu unawapenda na kuwafuatilia kila siku kwenye maisha yao. Na kama bado hujawa mwanafamilia wa SamMisago TV, fanya hivyo, subscribe nao kwenye YouTube channel yetu na uturn notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Paula Kajala mara baada ya kuwepo na videos au kusambaa kwa zile videos mtandaoni zikimwonyesha yeye na Rayvanny, akaunti yake ya Instagram ilipotea kwa muda kidogo na hakuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, so ni kama alidisable account ikawa haipo, hatukumuona tena Paula mtandaoni. Tulipokuwa tunamuona ni kwenye picha tofauti tofauti ambazo alikuwa akishare Harmonize pamoja na mama yake. Hapa namzungumzia Kajala kwa sababu ni watu ambao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Upande wa pili tunamfahamu P-Funk kama baba mzazi wa Paula ambaye hakuwa sawa na mtoto wake. Tunaambiwa mkubwa ni mkubwa, lakini tulionyesha au Paula alionyesha kutokubaliana na kauli za baba yake kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya na kumzungumzia mwanae kama mtu aliyeshindikana. So unanielewa kile kitendo, ile kauli ilimkwaza sana Paula na yeye mwenyewe kuamua kuongea kwake ambaye aliweza kuiongea na maisha yakaendelea. Watu wakaona kama ni disrespect hivi kwa baba mkubwa, inabidi aendelee kuheshimiwa. Na alichokuwa kikizungumza P-Funk Majani ni kuhusiana na malezi ya mtoto wao. Amekuwa kwenye spotlight na vimekuwa au kumekuwa kuna vitu vingi sana vinasemwa kumuhusu yeye. So P-Funk alijibu kwa ujumla na akazungumza kwamba mamake ndiye ambaye anamharibu. Ikiwa ni birthday yake, mtoto wake Paula ameweza kurudi Instagram na kumuwish baba yake birthday, na hakwenda moja kwa moja kwenye kuwish birthday. Alipost picha ya P-Funk ambayo ndo picha anaitumia kwenye display picture yake ya Instagram na akaisindikiza na caption "my papa", akaweka emoji ya love, si unanielewa? So ameshare picha ya baba yake na hii imezua gumzo mtandaoni na watu kuanza kuuliza ina maana waliamaliza na baba yake sasa hivi zinaiva, si huyu ndiye ambaye alimwambia kashindikana na vitu vingine kama hivyo. So hii imeleta picha nzuri kuona kwamba huenda sasa hivi Paula na baba yake wako sawa na hakuna ambacho kinaendelea baina yao. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kumuish birthday baba yake. Nini maoni yako kwenye hili? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment, YouTube channel ya SamMisago, lakini subscribe nao kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel ya SamMisago, then turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka hapa. Tufuatilie Instagram SamMisago, Facebook pia kwa jina hilo hilo, unakutana na updates 24/7. Asante kwa DSTV, wanakuambia panda tukupandishe.